Kwa ujumla, kifo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli kimenipeleka mbali, hivyo nilifunga safari kwenda kuangalia tu baadhi ya miradi yake kama vile mradi wa Standard Gauge RCG Kilosa, na pata bahati ya kuonana na baadhi ya wafanyakazi. Na tusikilize sauti ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa Watanzania mara kwa mara alipokuwa akitamka akiwataka nini Watanzania watende, akisema:
Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Endeleeni kuchapa kazi, ndugu zangu wa Morogoro. Ninawapenda Morogoro sana.
Nipata fursa ya kuonana na miongoni mwa wafanyakazi wa Standard Gauge katika wilaya hii ya Kilosa. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Isaya Joseph, ni mfanyakazi wa Standard Gauge, mfanyakazi.
Vipi, umekipotea? Huu ni mradi mkubwa ambao ulioanzishwa na hayati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivi sasa hatunaye tena. Vipi ujumbe uliopata baada ya kuondoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mliupokeaje au uliupokeaje kwa ujumla?
Kusema kweli tumepokea kwa huzuni kubwa sana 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 sana. Kusema kweli hata ungeona kama jana watu wengi walikuwa wakilia, yani kiujumla sidhani kama kuna kazi iliweza kufanyika jana. Watu walikuwa na huzuni kweli kweli, na huzuni kubwa sana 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 sana. Tumesikitika sana, tumesikitika haswa. Ukizingatia kwamba mradi huu kauanzisha Mheshimiwa Rais, na katika miradi ambayo alikuwa anaipa kipaumbele, moja ya mradi Standard Gauge ni moja ya mradi ambao alikuwa anaupa sana kipaumbele. Hatujaweza kupata misukosuko ya aina yoyote ile ya namna yoyote ile, usumbufu hata panapostahili, labda malipo, serikali ilikuwa inawajibika kwa wakati, watu wa TRC walikuwa wanafika kama kuna migogoro yoyote ya kutatua baina ya wananchi au na wafanyakazi, between mkandarasi na wafanyakazi, haikuwahi kutokea shida yoyote. Kwa hiyo tunamkumbuka sababu watu wengi wamepata ajira kupitia mradi ulioanzisha Mheshimiwa Rais. Ni watu takriban zaidi ya 7,000 wamepata ajira. Ukiachilia hiyo ni loti ya loti 2. Hapa tunaongelea ni loti 2, kuna loti 1 na loti 2.
Bwana Isaya Joseph akiendelea kuelezea namna ambavyo walivyokuwa wamegawanyika katika vigawanyo viwili, akielezea akisema,
Loti hii imegawanyika kama ifuatavyo. Mradi huu umegawanyika kama ifuatavyo. Kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro ni loti ya kwanza ambayo ndio imekamilika kwa asilimia 92 kama na mbili hivi. Tuko hatua za mwisho mwisho kwa ajili ya kukamilisha mradi wa lot 1. Lot 2 ndio hiki kipande kinaanzia kutoka Morogoro mpaka Makutupora ambayo mpaka sasa hivi iko kwenye asilimia 56. Tupo.
Vipi hasa katika hali ya utendaji wenu wa kazi, kazi inaenda kwa kusuasua au mnachapa kazi kama kawaida hata baada ya kuondoka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Asante sana. Kama unavyoona hadi sasa hivi tuna majonzi, lakini hatujaacha kufanya kazi. Hii ni moja ya njia ya kumwenzi Mheshimiwa Rais wetu, kama anavyosema yeye kila wakati, wakati wa huzuni, wakati wa shida, anasema fanyeni kazi, hapa kazi tu. Kwa hiyo tunajitahidi kuendana na kasi yake ambayo alikuwa anainania. Ni moja ya njia ya kumwenzi. Tuna huzuni kubwa sana, lakini tunaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kumwenzi Mheshimiwa Rais.
Bado tunaendelea na mahojiano na Mheshimiwa Isaya Joseph ambaye kama vile nilivyokuambia ni mtumishi katika hii project ya Standard Gauge. Na muda gani toka uanze kushiriki mpaka siku hii ya leo?
Na miaka 4.
Miaka
Loti ya kwanza afu nikahamisha loti ya pili. Kwa hiyo bado tunaendelea.
Okay, sasa tuangalie sasa utendaji kazi toka pale mlipoanza utendaji wenu kipindi cha uhai wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli, na tunataka tuangalie sasa baada ya kuondoka katika siku hizi nne, vipi hali ya utendaji wa kazi inaendaje endaje?
Hali ya utendaji wa kazi ni nzuri sana, japo tumepokea hali kwa huzuni. Kusema Siku ya Jumatatu kwamba ni siku ambayo tutapumzika wafanyakazi wote, loti zote mbili, kuanzia loti 1 na loti ya pili, tutapumzika kwa ajili ya kumwenzi Mheshimiwa Rais wetu. Wengine watabaki nyumbani au wengine wataenda kumwaga labda Dar es Salaam. Ni siku mbili, siku ya tarehe 25 ambayo atakuwa anaagwa Chato na siku ambayo atakuwa anaagwa Dar es Salaam. Kesho tutapata fursa, Jumatatu tutapata fursa ya kwenda kumwaga rais wetu. Kwa hiyo tumetoa hizi siku mbili tu za mapumziko.
Sasa hawa Watanzania wanakutizama kwa muda huu, wana hamu kuelewa namna ya uendeleaji wa shughuli yenu. Hivyo hawezi ukaendelea kusuasua baada ya kuondoka kwa huyu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu inawezekana mkakosa sasa msukumo, kwa sababu yeye ndio alikuwa msimamizi mkuu wa projekti hii.
Ukisema tutakosa msukumo, hapana. Niwatoe hofu wa Tanzania kwamba tutaendelea, kwa sababu Mheshimiwa Rais hakuwa ni mtu ambaye alikuwa anakuja hapa sasa, lakini alikuwa na watendaji ambao amewaweka vizuri, amewajenga kwa namna nzuri sana ya usimamizi. Kwa watu wa TRC kama unavyoona mkurugenzi Masanja Kadogosa na watendaji wake wengine wengi, wanakisema kweli, ni watu ambao wanajitahidi sana ku follow up mradi jinsi unavyoenda, kutatua changamoto zote zinazoenda kuhusiana na mradi huu hapa. Kwa hiyo kuhusu swala la kusema litafika labda tutashindwa kuendelea ni vigumu, kwa sababu hata hivyo kama unavyojua ndugu mwandishi, mkataba umeshasainiwa. Ni vigumu sasa labda, na pesa kama unavyojua zipo na zimeshalipwa, zinaendelea kulipa, kama ni sehemu kidogo, ni sehemu kidogo sana. Pesa wanazo TRC. Kwa hiyo labda ni sehemu tu kama malipo ya mradi huu hapa inapotengenezwa sehemu fulani, kuna certificate ambayo inatakiwa mkandarasi apeleke kwa nani, msimamizi ambaye ni Corel. Corel ana submit TRC na malipo yanaendelea. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kitakwamisha.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, japokuwa sio msemaji mkuu, kulikuwa tunadosa dodosa namna gani kazi ambayo inaweza ikaenda, na huenda maneno yake yakawa ni sahihi kabisa kabisa kutokana na muonekano wa kazi nzuri ambayo mnaiona kwa muda huu. Watanzania, tuendelee kumwenzi baba nzito nzuri kubwa kama hii, na hii ni hasa ni kumwenzi Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, sio kwa kulia na kuzungumza hapa na pale kama jana. Hii ndo kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoiacha, na inaendelea kwa kasi kubwa kama vile ambavyo mnavyoiona kwa ajili ya kumwenzi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikiwa katika eneo hili la tukio, ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile.
Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa. Endeleeni kuchapa kazi ndugu zangu wa Morogoro. Ninawapenda Morogoro sana.
Shukrani. Asante Kamil.